Katika jambo ambalo sasa hivi Feisal inaonekana kulaumiwa ni klabu ya ndani aliyopo ambayo ni klabu ya Azam, yaani kwa ubora ambao anazidi kufanya na hata goli ambalo ameweza kulifunga dhidi ya Guinea katika michuano kuelekea ya AFCON qualifiers, nafikiri bila shaka kabisa imeendelea kutupa picha halisi kwamba Feisal Salum Abdallah, yani hata kwa kile ambacho alishawahi kukizungumza Ahmed Ally, lakini pia ameendelea kukizungumza semaji la CAF, semaji la Simba Sports Club, ambapo bila shaka kabisa Feisal Salum Abdallah inabidi aweze kuwa katika chama la Msimbazi. Ubora, fitness alionao, lakini pia na maamuzi na muda ambao ana uweza wa kuamua matokeo. Bila shaka Feisal Salum Abdallah ameendelea kuonekana kuwa ni kinara, lakini pia amekuwa ni mchezaji ambaye tunaendelea kujivunia katika taifa letu la Tanzania. Hili halihitaji ubishi, yani mpaka muda huu lawama zimekuwa ni kubwa sana, yani Feisal ameendelea kupunguza mashabiki kutokana pia na klabu aliyopo mwenye klabu ya Azam. Bila shaka inajulikana, watu wengi wanatamani sana kwa ubora alionao Feisal, yani kuchezea klabu ya Simba na Yanga kwa Tanzania ilibidi iwe mwisho tu. Baada ya hapo basi ni nje ya Tanzania ambapo bila shaka huenda kwa kila mmoja amekuwa akitamani kwa Feisal iweze kumtokea, lakini kuchezea katika klabu ya Azam ni jambo ambalo linazidi kuwafanya mashabiki waendelee kumwona Feisal ni mchezaji wa kawaida, lakini katika michuano mikubwa ameendelea kufanya vyema na ameendelea kuonyesha kabisa kwamba he deserve kuwa Zanzibar finest of all time, na ambalo linazidi kumfanya aendelee kuwa katika peak ya kila siku. Muda unazidi kusonga, lakini klabu aliyopo hii imekuwa ni sehemu na tatizo kubwa kabisa mbele ya mashabiki ambao wanamkubali sana Feisal Salum Abdallah. Basi cha msingi tukutane kwenye comment. Hii ni Hatuboy Media and this is how we do.